Huko sio kutenda mema, huko ni ugomvi. Amewahi amekaa, wewe sema basi mimi nitaenda kukaa sehemu nyingine, si ndio? Eh? Ugomvi sio tendo jema. Mmenisikia watoto wazuri? Kupigana yani kidogo tu nini uniwezi? Hapana, tunajifunza kutenda mema. Kama sisi ni baba yetu ni Mungu, Mungu anatutendea mema. Si umeona hii mvua ilionyesha? Imenyesha kwa watu wote wanaotenda mema na wasiotenda mema. Ndio baba yetu anafanya. Kwa hiyo sasa tujifunze kutenda mema. Kuiba peni ya mwenzako ni tendo jema? Eh? Kumtukana mwenzako ni tendo jema?
Hapana.
Ujeuri ni tendo jema?
Hapana.
Kusema uongo ni tendo jema?
Hapana.
Hayo ni matendo mabaya ambayo sisi hayatupasi. Ili tuweze kumuona Mungu katika maisha yetu, kila iitwapo leo tunatenda mema. Alafu Baba wa mbinguni anatutunza. Hawezi kutuacha, amesema atakuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Wewe ukikuwa unatarajia kuwa nani? Daktari. Yu ukikuwa Mungu kakubariki, unataka kuwa nani? Mwalimu. Teacher. Ukikuwa unataka kuwa nani? Daktari. Wewe asienda kuchoma. Wewe ukikuwa unataka kuwa nani? Mbona mtumishi wa Mungu.
Amina.
Haleluya. Ukikuwa unataka kuwa nani? Daktari, unatuchoma sindano. Unalia. Mimi sitaki kwenda hospitali mama. Daktari, tumewaona madaktari. Sijamuona anataka kuwa pilot. Nani anataka kuwa pilot akikuwa?
Paulo.
Yupi?
Paulo.
Unaona tuna mapilot humu ndani, tuna madaktari humu ndani. Askari.
Mwanajeshi.
Unasema mwanajeshi yuko wapi?
Mwanajeshi. Dickson Pastor.
Unaona sasa? Mapasta humu, maaskofu, anayetaka kuwa pasta, mchungaji?
Salma.
Hamna.
Salma.
Salma anataka kuwa mchungaji.
Salma Marius.
Yes. Safi sana. Basi hiyo imekaa vyema. Twende katika andiko letu la mwisho, Kumbukumbu la Torati.